GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa hii mada ambayo kwa kweli ni nzuri sana. Ukiangalia kwamba mila na desturi sio za Mtanzania peke yake, tuseme za Afrika, na kama ulivyogusia kwamba chimbuko lake walivyokuja wamisionari, baadaye ukoloni na baadaye sasa wanatengeneza taasisi mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba Mwafrika anadumazwa katika kufikiri na mambo mengine, kwamba Mwafrika inabidi acheze ngoma asiyoijua, yaani wale wanapiga wewe unacheza tu, yani ndio hivyo. Kwa hiyo hiki kina mizizi na mizizi yake toka umisionari, kaja wakoloni na mpaka sasa inaendelea. Sasa kwa vile umezungumza swala la wasomi kwamba wanatumika sana, ujue kwamba msomi ni mtu mwelewa, sawa? Ni mtu anayeelewa. Kwa hiyo msomi akitumia vizuri usomi wake atajenga, na akitumia vibaya usomi wake atasaidia kubomoa. Ni kama nyinyi mlivyo waandishi wa habari, wino wino ukiutumia vizuri utajenga, ukiutumia vibaya utabomoa. Sasa kuna wakati mtu mwingine anaweza akatumia akili yake, usomi wake vibaya bila kujitambua, lakini mwingine anajua kabisa anachokifanya, lakini kwa sababu ya maslahi binafsi. Kwa hiyo vyote hivyo vinaweza vikatokea. Yaani mwingine bila kujua anashtukia tu ameingia huko. Kwa hiyo mimi niseme kwamba uzuri mimi kama mimi katika kujifunza kwangu nilipata nafasi ya kusomea hii filosofia ya Mwafrika, African literature, lakini na historia mpaka chuo kikuu nilifanya hayo masomo. Kwa hiyo yalinisaidia sana kupata uelewa wa Mwafrika ni nani, chimbuko lake ni nini, aliishije, umeona? Kwa hiyo ile mimi fikra za Mwafrika ni zipi. Kwa hiyo ilinisaidia sana, yani mimi kama mimi. Kwa hiyo ile elimu niliyoipata kwenye vitabu, lakini na mimi mwenyewe kujiongeza, unapokaa ukatafakari, then sasa ndo unaweza ukaja kwamba upinge au ukubali au uwe katikati. Umeona eh? Kwa hiyo msomi anatakiwa awe hivyo. Sisi katika kujifunza kwamba kitu chochote kile ambacho unataka ukielewe, kwenye fasihi unapochambua kitu, wanasema unakichambua kwa kuangalia umbo la nje au na umbo la ndani. Kuna vitu viwili, kama Waswahili wanakwambia shilingi ina pande mbili, si ndio? Kwa hiyo ujue upande huu na upande huu. Kwa hiyo kwenye kitu chochote, yani chochote kile, kiwe cha Kiafrika, kiwe cha Kizungu, unapotaka kukielewa lazima ukiangalie kwa kutumia umbo lake la nje na la ndani. Sasa mara nyingi umbo la nje linaweza likamdanganya mtu akasema nani lile tunda sio zuri kutokana labda na ngozi yake ilivyo, lakini ukimenya ndani unakuta ni tamu, linalika vizuri. Basi hata maisha ya mwanadamu pia tunapoyaangalia tuyaangalie hivyo. Kwa hiyo pia sasa inategemea mtu anayekujenga, kwa sababu ukiangalia historia ya Mwafrika, elimu ya Mwafrika ilikuwa ya kurithisha. Tunasema walitumia sana oral traditions, kurithisha, kusimulia na hivyo. Sasa ukikata kamba pale, kwa sababu haikuwa documented somewhere, inakufa, inakwisha. Sasa nani aliandika historia ya Mwafrika? Ni watawala, wakoloni, wamisionari. Kwa hiyo Mtu yoyote anapotaka kukutawala, for sure hawezi kukusaidia kukujenga, kukuonyesha kwamba kule ulikotoka ni kuzuri. Haiwezekani kabisa. Mtu yoyote anayetaka, na wao tunajua kabisa dhamira ya utawala wao sio kwamba watuonyeshe njia tujitawale sisi wenyewe, ilikuwa ni waendelee kututawala for life, kwa sababu walikuja wakaona misingi yetu, na kwa sababu ya competition, makinzano ya kimaslahi ya kidunia, wakaona sasa tutafute njia. Wenzetu waliona mbali sana. Kila kitu chao wanachokifanya wanakipanga kwa miaka 100, 500, 1,000 years to come. Waafrika sisi bado tuko kwenye ile dhana ya mduara. Sasa ukichanganya na huu utawala ndo wanatumaliza kabisa. Kwa hiyo inatakiwa mtu uwe very smart katika kufikiri kwako. Kwa hiyo unapozungumza kwamba sisi wasomi ni wa kwanza kutumika, kwa hiyo ujue sasa hivi, yani mbinu mojawapo ambayo walikuwa wanatumia wakoloni kwanza ni kujenga ubinafsi. Waafrika ilikuwa kila kitu ni kwa ajili ya community, society, jamii. Umeona, ndio filosofi yetu ilikuwa ni survival of the society, kwamba kila kitu tunachokifanya, iwe mimi iwe nani, unakifanya kwa ajili ya jamii nzima. Lakini ukienda kwa wenzetu macapitalist, wana ile dhana ya ubinafsi, ndio maana tunakuja ubinafsishaji na kadhalika na kadhalika.
Labda hapo hapo unaposema katika swala la jamii, wakati nakuwa nimeona maisha ya mitaani tuko tukiishi kwa pamoja, ndo walianza kuivunja hiyo kama sasa hivi tulivyokuwepo sasa.
Yeah. Ndiyo. Yeah, sasa ndio maana nakwambia ili wakutawale sasa lazima kwanza wawagawanye, na lazima kwamba wakuaminishe kwamba hiki cha kwako sicho kizuri, ni hiki. Umeona eh? Kwa hiyo ndio maana nasema inawezekana watu hawajui, wanaingia tu kimkumbo au wanajua. Lakini ukiangalia jamii ya Kiafrika kwa mfano, wao waliandika vitabu vingi vya history tunavyovisoma, vingi vimeandikwa na wao. Kwa hiyo kwa vyovyote watakuwa biased, wataandika kile wanachotaka wewe ukiamini, na vitabu vingi viko hivyo. Lakini mimi kama mimi nasema nina bahati ya kufundishwa na wale wasomi wa kwanza ambao Uafrika, Africanization ilikuwa inawasumbua. Walikuwa wanataka warudishe baada ya kuona ukoloni. Kwa hiyo wale walikuwa wanatufundisha turudi kule, tujithamini, Uafrika wetu, uzalendo. Kwa hiyo walikuwa wanatuonyesha, ndio maana kila walichokuwa wanakichambua walikuwa wanaweza kuonyesha umbo la nje na umbo la nini la ndani. Sasa kutokana na hivyo mimi naamini kabisa, najiamini nimeiva. Ya, nawashukuru kwa sababu tulifundishwa na wale maprofesa wale wa mwanzo mwanzo waliosoma, walisomeshwa na wakoloni wenyewe, walisoma wakafanya nini, walisoma sana vitabu vingi na wakajua ukweli uliojificha ndani yake. Kina Profesa Kezilahabi kwa mfano, saizi ni marehemu, Mungu amrehemu sana, lakini wao ndo walikuwa walimu wangu, kina Mlokozi na wengine.
Sawa. Prince Katega, mimi wewe umeishi Ulaya muda mrefu sana. Sawa.
Ndio.
Anayoyasema Mheshimiwa mbunge hapa, nataka uni kitu kimoja. Je, haya mambo tunayoambiwa sisi hayatufai? Wazungu wao je, wanaishi maisha aina gani? Wanafuata mila na desturi zao ama wao wametuambia hayafai na wao wanaishi maisha ambayo ya wanafuata mila zao na desturi zao? Naamini kila mtu ana mila zake na desturi.
Ya, asante sana. Kabla sijakita kwenye swali vizuri, nataka nini kwanza nionyeshe huyu Mheshimiwa Jasmine Bonga alivyo unique. Nilikuwa namfuatilia hapo because nimeanza kumsikia very recent bali bungeni alivyofanya kitu ambacho sasa ndio kimekuwa kimeshika kasi, alivyoongea habari ya namna traditional healing, akaongelea mambo ya nyungu. Sasa hivi tuko vizuri. Sasa mimi nilikuwa saa zote sijawahi kumpata vizuri kujua imekuwaje yuko hivi. Sasa katika kuongea note hapa amesema you need to be very smart. Maana wasomi, sawa, umesema wasomi ndio Wanaletereza hii, ya? Kwa sababu wazungu kama walivyosema wanataka perpetual enslavement, ya? Maana wameondoka, watafanyaje? Ilibidi watayarishe wasomi ambao kwa elimu waliowapa wao ndio watafanya wenyewe, na sisi tuko comfortable kwa sababu sikasema dokta fulani Mhaya mwenzangu Mchaga.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa nilikuwa saa zote nataka nije nimuulize kitu kishajibu. Sasa wewe mbona ni msomi lakini sio? Sasa amejibu asema you need to be very smart.
Yeah.
Sasa mimi nasema you need to be extra smart. Kwa hiyo you are extra smart kwa sababu Kezilahabi kwani alikusomesha peke yako? Eh? Okay, maybe wako wengine kama unavyosema you need to be extra smart kwa sababu yawezekana mlisoma wengi kiasi mkachambuliwa umbo la nje na ndani, lakini ni waoga.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Sasa mimi pamoja na kuwa extra smart, mimi najua wewe umeletwa na Mungu kwa special assignment. Yes, kwa sababu hii sio kuwa too smart. Yeah? Of course maana nasema wewe uko extra smart, lakini ile extra smartness sio ya shuleni. Mungu kuna kitu ameinstill in you ili uweze ukafanya kazi hii ya kukomboza. Tufanye pamoja na JPM. Kama ninavyosema JPM tena yeye John Pombe Magufuli simuiti extra smart. Yeye ni indigo child. Yaani ni wale watoto wanaletwa na Mungu maksudi na vipawa very unique ili waweze kuokoa jamii kubwa.
Mm. Yeah.
Kwa maana ipi?
Kwa maana kwamba haya anayofanya kama hivyo tunasema yeye amesoma na wenzake, hawasemi, hatuwasikii, wanaenda kwenye mkumbo, maana amesoma neno hapo, kwa sababu wengine labda sema bila kujua wanatupeleka huko, wengine maybe wanajua. Mimi wanaojua sidhani kama ni kweli wapo. Yaani ni kwamba hawajui. Mimi nimesha katika PhD yangu nilikuwa natafuta mpaka hata manabii na wachungaji. 99.9% hawajui. Ya? Kiukweli ndio wapata kama watatu tu ambao imeonekana wanafahamu kwamba ile nguvu hata wanatumia ni ile ya Mungu ya jadi, lakini wanasema wanaogopa kusema. Sasa da, usiposema Yesu hapa, watu hawaji hapa. Anajua, yani hao ni actually three, sitataja majina. Kwa hiyo 99.999% hawajui, wameenda theology school, yeah? Wanaambiwa bwana mizimu ni shetani, they don't know. And the man can teach what he doesn't know. Ndio maana nasema sasa nyinyi ambao ni extra unique, Mungu amewaleta kipindi hiki sasa ambacho tunasema tumeingia kwenye Aquarian age. This is a different age. Haya mambo na work smart wako ungeasema 40 years ago unapigwa mawe tu, lakini leo watu wanatufuata kweli kweli. Okay. Kwa hiyo nije kwenye swali lako. Wazungu hawana mila, rafiki yangu. Serious. Yeah? Maana okay, nimeishi Uingereza miaka 20 sasa. Lakini ndio nasema hata mimi Mungu aliniandaa. Mimi nenda Europe nikiwa na miaka 22. 1980 nienda Uholanzi. Kwa hiyo nilianza kwenda kwa wazungu mapema sana bila kujua actually naandaliwa kufanya nini. Hawana mila. Haya wanayotufanyisha sisi sio kwamba ni mila yao. Ipi kwa mfano mila yao? Ni kwamba mila yetu kama alivyosema Mheshimiwa Jasmine Bonga hapa, walikuja wapelelezi wala kina speak kabla ya ukoloni, maspai mashushushu au kizungu hao wakaotizama, maki wao wanataka kukonka ya?
Mm.
Na walianza, ndio maana mimi ninapoambia watu tuko kwenye age mpya, ya? Ukiangalia galactic time, tusiangalie tu ile solar system tu hapa, kuna bigger thing, galaxy ina move, ya? Sasa hivi ni miaka 2500 hivi tangu wazungu wameanza kutuingilia Afrika, kuanzia kule North East Africa, Misri, ya? Round 500 BC hivi, ya? Wakaja hivyo hivyo wapelelezi, tunaita wasomi tu ma philosophers, ya? Kina Aristotle, akina nani hao walikuja kujifunza, wakajifunza, wakagundua, wakifundisha kwao wala hayaingii kichwani kwa wazungu.
Mm.
Maana hata kusoma actually kuandika wamejifunza kwetu. Nataka mtazamaji ajue. Mzungu wa kwanza kuandika kitabu ni mwaka 381 Homer BC. Wakati sisi tangu 4000, 5000, 6000 BC tunaandika.
Mm.
Ya? Kama hata hapa alivyosema kwamba sisi hatukuweka kwenye document. Wenzetu walikuwa wameweka kwenye document, imechoma moto. Tulikuwa na vyuo vikuu huko Timbuktu, wanaita Timbuktu Misri.
Mm. Mm.
Ilikuwepo na nyaraka za neno la Mungu wanaita Medu Neter ilikuwepo, lakini walihakikisha wanatowesha.
Mm.
Ya? Walitowesha kipindi anachosema hapo ili kuondoa hata hiyo oral tradition from 500 AD mpaka 1500 AD, ile kipindi cha millennia 1000 years, ndio walikuwa wanatowesha habari zote.
Mm.
Kwa hiyo wale walikuwa wanapeana wapeana, sasa unakufa alafu upate habari. Kwa hiyo watu waliokuja kuibuka, unajua 1500 kwa nini? Ndipo hata Biblia ilivyoandikwa. Watu wanafikiri Biblia ni kitu cha BC. No, 1475 ndio walianza kuicompile.
Mm.
1500 AD ndio wakaiprint.
Mm. Mm.
Maana inaita Gutenberg Bible. Maana Johannes Gutenberg Mjerumani ndiye aliye Tengeneza the first, kununua the first printing press duniani. Sasa wakaleta hiyo, wakakuta tuna ukimya, vacuum hapa ya miaka 1000. Kwa hivyo watu wote wakafikiri wanazosema ndio habari. Kwa hiyo zetu zikabakia kama wanavyosema, oh, eti mnaabudu, mlikuwa mnaabudu mawe, mnaabudu miti. Yaani mtu anaweza kaabudu jiwe, jiwe analijua kabisa limeumbwa na Mungu. Kwa hiyo sasa wachungaji wetu, mabishops, makardinali, mitume, inawezekana hata na mashehe na wakubwa hao, wanachojua ni hicho walichoambiwa na mzungu, ambaye nia yake sio kutuletea habari ya Mungu. Alijua tunaye Kyara, Imana, Rua, Ngai, lakini wakafuta. Kwa hiyo Mungu amebakia Yehova na Yawe. Kwa hivyo walichofanya, hiyo mila yetu wakataka kuidistort, kuondoa ile power. Maka wanajua katika mila na tamaduni, ngoma no problem, ngoma haina shida.
There is power.
Lakini jadi, unaposema kutambika, unaposema unyago, ambavyo unajua hivi ndio vinajenga familia iliyo sahihi, hivyo ndio wakavicrush. Kwa hivyo wakatuletea, sio kwamba utamaduni, hawana utamaduni wowote, wao wanaishi tu, labda niseme kama ni utamaduni wao ni mila yao ya ujambazi tu ya kuiba. Kwa hivyo nimekaa nao, wao tu wanaishi.
Na narudi kwako Dr. Jasmine. Imesemwa kitu kimoja ambacho tumekiona kilipigwa vita sana, swala la unyago. Kwanza nataka ukiri, wewe uliwahi kwenda unyago? Kwa hilo samahani.
Oh.
Lakini tumeona ndoa nyingi za vijana zimekuwa zikivunjika, lakini ndoa za wale waliokwenda kwenye unyago zimeendelea kudumu na kudumu. Sasa kweli mila ya unyago ilikuwa ni mila ya potofu kwamba inafundisha wasichana wawe na wanaume wengi?
Nimecheka kidogo, yani unaniuliza wewe umekwenda unyago? Labda mimi niseme kabla sijajibu hilo swali kama alivyokuwa ameongea hapa Prince, ni kwamba yani wazungu walichokifanya kweli, sisi ukiangalia civilization Afrika ndo ilitokea huko kama alivyosema na nini, lakini nilichokuwa sasa nataka kukiweka sawa, yani baada wao kuja wakastudy wakafanya nini. Kwa mfano kuna mwaka 1832 I think mwezi wa pili hapo tarehe 2 mwezi wa pili kwenye bunge la Uingereza kuna lodi mmoja anaitwa Macaulay alikuja Afrika akaistudy kujua hawa watu wana nini, kwa sababu kule tayari kujue development ilishaanza, kulishaanza kuwa na crisis, resources or whatever. Kwa hiyo wakaanza kwenda kuja Afrika kustudy, unaona. Kwa hiyo akastudy in and out. Kwa hiyo alichokiona ni ile spiritual bond, royalty kwa watu, kwa viongozi wao nini, na walikuta watu wana afya nzuri. Waafrika ni wengi wanazaliana. Unajua kuna propaganda ya kusema kwamba eti kabla ya hizi conventional medicine mahospitali haya akina mama kwenda kujifungulia kule, wanadanganya watu kwamba Waafrika walikuwa swala la afya labda la tiba halipo, wamama labda walikuwa na, ni uongo mtupu, kwa sababu kama kweli Waafrika tulikuwa kwenye crisis hizo, waliwezaje kutuchukua kwenda utumwani? Tujiulize, waliwezaje kutuchukua kwenda utumwani? Maana walikuta watu ambao wako very strong, very healthy, umeona eh? Population ilikuwa ipo kubwa, umenielewa eh? Kwa hiyo ndio maana walimanage, kwa sababu kama kweli sisi tulikuwa dhaifu, wasingeweza kutusafirisha. Fikiria wakati ule meli inachukua miaka mingapi kukatiza ile bahari mpaka Marekani, mpaka India, mpaka wapi, ni muda mrefu. Kwa hiyo hii ni kutudanganya. Ndio maana nilisema baada ya kuua ile historia yetu wakatengeneza ya kwao kutudanganya, yani kila kitu kutuaminisha kwamba Africa was a dark continent. Afrika haikuwa dark continent, tulikuwa na civilization yetu, na ndio maana hata sasa hivi remnants mpaka sasa hivi inawaumiza kichwa, pyramids zile zilijengwaje? Umenielewa eh? The cradle of human being iko Afrika, Tanzania.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo hapa tunadanganywa, ndio maana nasema sisi wasomi tufike mahali tujitambue, turudi tulikotoka. Sasa hivi wame disintegrate kabisa ile misingi ya familia. Sasa hivi yani tunaishi tu kama yani Nyumbani kule kwa Kiluguru wanasema yani kama si micharuko, watu wameheuka, yani hatujielewi. Umenielewa? Kwa hiyo hicho lazima watu tuelewe. Sasa mimi kwa nini pia nayaelewa haya? Mimi I'm lucky kwamba nilizaliwa kijijini, nilikaa na bibi na babu kwa takriban miaka 14 hivi. Maanake toka nazaliwa nikasoma shule ya msingi kwetu kule Mgeta, hiyo ambayo ni wilaya ya Mvomero. Mgeta shule ya msingi nikasoma mpaka la 7 na ndo nikafaulu kwenda Kilakala sekondari. Kwa hiyo pale kile kipindi nilikuwa naona, ila kwa sababu ya utoto sasa sikuweza kuuliza maswali mengi nini, lakini bibi yangu alikuwa anapenda sana kunisimulia. Ehe, ndio vitu nilivyovijua, lakini nilikuta tayari Ukristo umeingia. Mimi ni Mkatoliki, kwa hiyo tumeishi kwenye imani ya Kikatoliki, kwa sababu enzi zetu tukiwa wadogo, hata mtu akikwambia dawa kuchemshia unywe unakataa kabisa, na unaweza unasema naweza kaenda kukusemea kwa padri. Unasema labda wewe labda mshiriki au tutaonekana washirikina. Kwa hiyo hatutaki kabisa, ukiumwa hospitali, ukifanya nini hospitali. Though kuna wakati nilikuwa naona yani mambo yanapozidi wanaenda hospitali, yanapozidi wanarudi kule, katwangiwa majani, kafanya nini, kama ile ya surua. Kwa hiyo mimi niliishi pale. Sasa kama niliishi pale, usichana wangu nimekulia kule, automatically nilienda unyago. Mimi yes, yeah, kwamba wakati ule ukiwa kijijini, unajua watu wanashindwa kuelewa.
Ndio siri.
Sasa kwa sababu mimi unyago niliuishi, nilikaa ndani, niliwekwa ndani mwezi mmoja. Of course bibi yangu alikuwa ananisimulia miaka ya nyuma ile, mtu anaweza akawekwa ndani hata mwaka hata miaka mpaka apate mchumba wa kumuoa. Ndio hiyo, ndio hivyo. Yeah, lakini sa siku zilivyozidi zinaenda na baadaye haya mambo ya formal education. Kwa hiyo binti akivunja ungo tayari wakati wa likizo unawekwa ndani. Ehe, unawekwa ndani mle. Sasa mle ndani utakaa, kuna mambo ambayo unakuwa unafundishwa fundishwa. Kwa hiyo mimi nilikaa mwezi mmoja, lakini nilichokigundua ile ndo ilikuwa formal education ina special curriculum ambayo mtu yoyote yule ambaye amepitia jando na unyago, mwalimu yoyote yule, wale makungwi wana use same curriculum, similar methods, kama vile ilivyo kwenye scientific research, kwamba una come up na same procedure ukaweza ukaja na results hizo hizo. Kwa hiyo ile ilikuwa ndio formal education ya wakati ule, na ilikuwa kabisa na curriculum inayojulikana kwamba mtoto akivunja ungo anafanyiwa hiki, anafanyiwa hiki, anafanyiwa hiki, na ilikuwa inarithishwa. Sasa kule walichokuwa wanakifundisha yani ni namna kwamba umetoka kwenye rika hili la utoto, sasa mtoto wetu unaingia kwenye rika la utu uzima. Unajua binti akishavunja ungo, au amevunja ungo na miaka 5, amevunja ungo na miaka 10, 15, yani tayari huyo unajua ni mtu mzima. Kwa nini nasema hivyo? Kwamba akimess up kidogo tayari anapata mimba, anakuwa ni mama. Umenielewa eh? Kwa hiyo kwa kipindi kile kabla ya ukoloni, hii formal education, tayari Waafrika walikuwa na elimu yao. Lakini ndio hiyo ninayokuambia ilikuwa haiko kwenye vitabu pase kwa Afrika, maeneo mengi ilikuwa ya kurithisha. Lakini ilikuwa ni curriculum inayoeleweka kwa watoto wa kike na watoto wa kiume. Umeona, wa kiume wanaenda na wenyewe jando huko, watafichwa huko, wanafundishwa. Na wa kike nao wanafundishwa, na sio kwa Waluguru tu, makabila mengi. Hata kule Iringa kulikuwa na huyo queen wao, naye alikuwa anawakusanya watoto wa kike kila mwaka wanapewa hiyo elimu. Kwa hiyo tulichokuwa tunafundishwa kule ni maswala ya kujitambua kwamba umetoka kwenye utoto naingia kwenye utu mzima. Sasa mtu mzima manake wewe wanakwambia sasa wewe umekuwa dada, umekuwa mtu mzima, kwa hiyo lugha yako unayoongea, unapoongea lazima uongee hivi. Umeona? Swala la usafi unafundishwa. Swala la kuchapa kazi unafundishwa.
Umeona? Yani pale kama mwanamke roli yako ni nini katika jamii? Vyote hivyo nafundishwa. Ndicho tulichokuwa tunafanyaje? Tunafundishwa. Kwa mfano mimi niliingia kwenye unyago tayari haya mambo ya elimu yapo. Lakini kumbuka kabla ya elimu hii ya mkoloni ya darasani, kipindi kile mtoto wa kike akishavunja ungo, manake next stage ni kuolewa. Umenielewa? Kwa hiyo kama next stage ni kuolewa, pale sasa walikuwa wanampa mambo yote, na kama nilivyokuambia, ilikuwa msichana alikuwa hafanyiwi sherehe mpaka mchumba amejitokeza. Umenielewa? Kwa hiyo mchumba akijitokeza, ina maana wanamuandaa maisha ya utu uzima, maisha ya familia. Lakini kwa sasa hivi mambo yalivyobadilika, binti kwenye unyago hafundishwi mambo yoyote haya wanayosema huku nje kwamba nafundishwa sijui wanaume. It is not true. Kwa mfano mimi kama mimi nilikuwa hata sijui dhana ya kuvunja ungo ni ipi mpaka siku nilipo experience. Yaani kila kitu kilikuwa kinafichwa, kinafichwa kabisa. Umenielewa? Na ukimkuta mtoto wa Kiluguru aliyepitia unyago, hata kama alikuwa haluhalu tunasema
Mapepo.
mapepe, exactly, mapepe, lakini akishatoka mle ndani anabadilika completely. Unajua ile completely, kwa sababu kule kwenye unyago kama ulikuwa na tabia mbaya, bibi atakushtakia, mama atakushtakia, shangazi atakushtakia, jamii itakushtakia. Pale unapigwa, unajua kupigwa mle ndani ulikuwa unachapwa, unafinywa. Kuna watu walikuwa wanatoka kabisa na nani, na alama kabisa.
Na alama.
Yes, na alama kabisa. Yaani kule unafundishwa mambo ya msingi. Na mimi katika kitu ambacho mimi nimefundishwa pale, wanasema umeshakuwa mtu mzima, kaa mbali na wanaume.
Ni kweli?
Yes, kwa sababu wanakwambia no, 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 kaa mbali na wanaume.
Sio kaa karibu na wanaume.
Ndio maana mwandishi wa habari hivyo ukiniangalia kama kweli nilikuwa sikufundwa kwa kuambiwa kaa mbali na wanaume, jitunze, usije ukaleta aibu kwenye familia yako, ukamdhalilisha mama yako kwa kupata mimba nini. Hivi leo mimi ningekuwa dokta?
Haiwezekani.
Umenielewa? Ningekuwa dokta, ina maana ningeuchezea vibaya usichana wangu kama walinielekeza kufanya hayo mambo, kwa sababu kipindi kile watu wasifikiri kwamba wasichana kwamba labda eti wa sasa hivi wanapenda sana ngono kuliko wa zamani. It is not true. Binadamu ni yule yule. Sema of course kuna kwa labda na vishawishi vinaongezeka, lakini binadamu, kumbuka kipindi kile shule zilikuwa chache za msingi. Tulikuwa tunatembea umbali mkubwa pengine kuliko hata sasa hivi. Sasa hivi mashule yameongezeka. Hizi ni propaganda tu kutaka kuweka kuingiza mambo yao, lakini kwenye unyago hayo ndio mambo yalikuwa yanafundishwa. Tulifundishwa hivyo wakijua wewe baadaye unaweza ukaenda sekondari. Siku hizi wana breakdown, hawakupi kila kitu kama ilivyokuwa zamani, wamebadilika. Mi sikupewa chochote mambo ya wanaume, lakini waliniambia kaa mbali na mwanaume kwa sababu ukidanganywa.
Kamba.
Tena wakaniambiaje, mwanaume asija kwambia chukua zawadi hii nini, kataa. Yani hivyo ndio tulikuwa tunafundishwa. Umenielewa eh? Ni uongo mkubwa. Hizi wasichukulie hizi kitchen party hizi za mitaani hizi, eti umebeba mic umefanya. This is very bad. This is very bad. Hujakaa ukastadi. Kinachotakiwa sasa hivi, unajua hivi vitu ni vya muda mrefu. Curriculum yoyote inaboreshwa, hata ukienda chuo kikuu tunaboresha kila baada ya miaka 5 au mingapi, kutokana na kupitwa na wakati.
Yeah.
Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya sasa hivi ni tuangalie labda mambo gani yamepitwa na wakati, mila gani. Tena mimi sipendi, unajua mtu anapotaka kuua, narudia tena, anapotaka kukumaliza atatumia maneno mabaya mabaya ili uone sasa. Ndio maana watasema tambiko ni ushirikina, ni uchawi, ni ushetani. Umenielewa eh? Sijui jando na unyago ni umalaya. Who told you about that? Wameshafanya research. Je, makabila ambayo hayana jando na unyago ni mimba ngapi zinaingia kule, ndoa ngapi zinavunjika? Watu wanaongea tu, yani kutoka hewani.
Lakini kwa sababu wameshapata vihela hivyo nini, hii ni katika kuendelea kuua ile misingi. Unaona? Na wakati sisi mtu akishatoka unyago, ukiolewa, ukipata mchumba, utaitwa tena. Umenielewa? Hiyo hiyo process ya unyago sasa inaenda another phase. Kwamba umepata mchumba unaitwa. Mwanetu umepata mchumba, umepokea kifungo. Kama kwa Waluguru kule kifungo unaletewa kanga na hela kidogo. Ukipokea manake ile ndio engagement. Umeona? Ile ndio engagement ring. Wanakwambia sasa usije ukaingia kwa watu wengine. Usitutie aibu, unatulia. Siku ya harusi, kesho ni harusi, leo wanakaa tena na wewe. Wanakuambia sasa, pale sasa ndo wanapokuambia siku ya harusi imetimia, kwamba mwanetu sasa umekuwa hivi, hufati ugali huko, hufati nini, hufati nini. Pale ndo utafundishwa sasa masuala ya ndoa na namna ya kutunza ndoa yako. Ukipata mimba, mtoto wa kwanza, watakaa na wewe tena, watakuelekeza namna ya kuishi na mumeo na ile mimba, and then na wakati wa kujifungua hivyo. Ukishamaliza hiyo unyago, uchumba, mimba, mtoto, baada ya hapo sasa wanakuacha tayari wewe umeshakuwa kamili. Na kwenye unyago kitu cha muhimu tofauti na hizi kitchen party. Kitchen party za mitaani hizi wanaenda hata mabinti ambao hawajaolewa, anaenda kusikiliza, unaenda kusikiliza nini? Lakini kwenye jando na unyago, kwa mfano kwa mila zetu za Kiluguru ninazozijua, haruhusiwi kuingia hata kama mwanamke ulizaa. Kama hujapitia unyago wewe, huruhusiwi kuingia kwenda kumfunda yule mwali. Never. Kwa hiyo wanaoingia ni wale waliopitia hiyo process. Na ndio ipo, na hata kwa Wamasai wana ile age set system. Angalia kwa Tanzania sasa hivi, yani tukizungumza mila na desturi tunazojivunia nini nini, ni Wamasai, ni Wamasai kwa sababu wale bado hawatikisiki.
Yes, hawajaharibu mila.
Katega, dokta amezungumza vitu vizuri sana.
Yep.
Mimi narudi, wewe umeishi Ulaya muda mrefu, miaka 22.
Ndio.
Anayoyasema dokta kuhusiana na jinsi watu wanavyoishi na nini. Je, wazungu, mimi narudi huko huko, wao ndio wanatuambia mambo mabaya, wao wanaishi hivi kweli? Na nataka nikuulize swali moja, wewe ulienda kwenye jando na ulijifunza nini pia?
Asante. Alivyosema mwanzo nikasema wazungu hawana mila.
Wanazo.
Hawana. Wanachofanya ni kuharibu ya kwetu. Ya? Mimi sikwenda jando na unyago kwa sababu mimi yani naibuka tu niko kwenye Ukristo. Eh? Yaani mimi nikuta pameshapigika hapo, baba tayari ishakuwa of course ni Katoliki, lakini ndio kama mlokole wa Kikatoliki. Ya? Yaani mimi na darasa la 4 nimepelekwa seminari. Sasa unyago unaupata wapi? Ya? Kwa hivyo ndo mimi ni mfano, ndio maana nasema mimi hii ni kwamba Mungu kaniteua, kanipa utume huu nije nifanye hii kazi. Ya? Kwanza sikupitia kabisa huko kote, lakini mimi naipenda kwamba ninaona namna ambavyo tumepata, yani nakupongeza sana. Yaani umetengeneza match hatari hapa. Ya? Msomi ambaye amepitia na msomi ambaye hakupitia. Ya? Kwa hivyo mimi sasa unyago wangu ni dini. Ndio maana mimi nasema lazima ameongelea swala la usomi hapa. Na mimi nimekuja Dodoma hapa makusudi. Ya? Nimeshapewa namba ya Dr. Tem, ambaye ni mkurugenzi wa utamaduni. Nataka nikutane naye leo. Akikubali kwa leo, lakini hata asiposema leo sitoki mpaka nimuone. Kwa hiyo wazungu, nikikupa mfano kwamba of course kule hata mambo ya dini yameisha. Ndio maana nakwambia hawana, yani wanaenda na upepo tu. Mimi nimehamia Birmingham 2001.
Yeah. Yes.
Kanisa la kwanza nililoanza kuattend Methodist Church lishauzwa. Ya pili ilikuwa inaitwa ni Christadelphian Church, imeshauzwa. You see? Pale ambako sasa hivi tunatumia, ya, pameuzwa tayari. Sijui tutatimulia wao hapana. Kwa hivyo yani wao walikuwa wanasema spare a rod spoil a child. Ya? Yani usipopiga fimbo unaharibu mtoto. Leo ndio wanasema kabisa hata sisi watoto wetu, mimi nasema na asante Mungu kwamba nimefanya jitihada extra kwamba watoto wangu wako huko, lakini ukiwaona utafikiri ni watoto waliolelewa Afrika siku zote. Ya? Hii ni kwa sababu tu Mungu anataka Watoto wangu waonekane mfano mzuri. Kwa hiyo kanipa, ndio nasema sijidai kwamba chochote, kwa sababu mimi sikupata unyago. Mimi unyago wangu ni ule mbaya ule wa kanisani. Ndio maana mimi hata nathubutu kusema tukiruhusiwa, na ninaomba kutumia chombo chako kitukufu hiki, Mheshimiwa Rais aturuhusu, kwa sababu tunajua yeye anapenda mila na anajua thamani yake. Hata jana nilikuwa nilienda kwa King Mazengo, wanamuita chief wa Dodoma. Ukiangalia hata ile ikulu yake utatoka machozi. Nilipiga mapicha lakini naogopa hata kuituma kwenye mtandao. Ikulu imebomoka. Hapa daktari ameongelea namna ambavyo unaleta mkurugenzi, sorry, I mean, afisa wa utamaduni wa wilaya, hajui kabisa utamaduni wa pale, lakini yeye kuna mambo ameambia kufanya, sawa. Lakini wanaenda, haiwezekani kwa mfano wa wilaya hapa aende akaiona ile State House. Tena jana wameniambia wakasema sisi tulikuwa tunaita ikulu, na neno kumbe ikulu tunayotumia leo limetoka kwa King Mazengo. Akasema, akamwambia Mheshimiwa Nyerere, Mwalimu Nyerere, sasa kwa sababu wewe umekuwa rais, mimi hii hatutaita tena ikulu, ikulu iwe ya kwako, sisi hii tunaita makulu. Nikapata habari mpya sana. Sasa kweli ile ikulu ambayo ndio imezaa ikulu tulionayo leo imebomoka. Yaani ile hata mimi ukiniambia na mifugo yangu kuweka nitasema are they safe? Kwa hivyo ndio kwamba lazima, na ameongelea hapa mama kwamba okay, unapenda unaona unapenda sana niseme Ulaya wanafanya. Nimejibu simply hawana mila. Ya? Nakupa mfano. Na hapa nikisema nasema na watazamaji wa chombo hiki kikubwa, najua mna 2.4 million subscribers, viewers tusiseme. Nataka wafahamu kwa sababu watu wanahisi kwa sababu hiyo tu ya kupewa, mimi nakita utapia elimu, maka amesema wasomi, tuna neno mimi naita ni utapia elimu. Tunaona tuna elimu lakini sio hai, ni kama unasema unakula una utapia, una utapia nini mlo, tumbo limeshiba lakini sio, haina tija. Kwa hiyo hapa tuna elimu waliotupa haitusaidii. Kwa hiyo we need to unlearn. Kuna hii terminology if English allows it. Tunatunga vocabulary, we need to unlearn, tujifunzue. Kwa hiyo serikali ituruhusu hawa wasomi waje tuwafanye wajifunzue. Dr. hapa amesema kwamba wajitambue. Unajitambuaje? Lazima sasa upate elimu tofauti na, yani ili upate elimu tofauti lazima upakue ile iliyokuwepo tukupe mpya, kwa sababu lori ikishajaa huwezi kuongeza pale. Kwa hiyo ni maana tupitie process hii ya ku unlearn. Kwa hiyo uruhusu tupate nafasi tu train vijana wapya waongee na hata wasomi ili wajue, wapate elimu sahihi. Elimu waliyopata ni ya kuwafanya wawe watumwa waaminifu, wawe wakondoo walionona tu. Ya. Kwa hivyo mimi nataka hata na wachungaji na maaskofu, hatusemi makanisa yaachwe misikiti, hapana. Lakini watu wapate wajue kwamba alivyokuwa anakufundisha uache, amesema maneno hayo mabaya. Wanaposema acha mizimu. Mzimu ni nini? Mzimu ni wazazi wetu, ancestors. Lakini tukiongelea Ibrahimu ni mzimu pia, lakini huyo anatukuzwa. Musa mpaka hata amri eti alizosema Musa, mzimu Musa, hizo ndo tunazipenda. Kwa hivyo wakifahamu, na haichukui muda mrefu, but sio bahati nzuri ni kwamba kwa utume wa Mungu mimi am a Bible scholar tu. Kwa hivyo nitakaa nao tunaongea same language na waonyesha tu. Kwa hivyo sasa wazungu tukiwafuata, nataka nikupe mfano mzuri tu wa bishop mmoja, rafiki yangu sana mzungu, Mwingereza. Ya, rafiki yangu nimemkaribisha kaa na kuja several times hapa. Ni bishop wa kanisa la Kipentekoste, lakini watoto wake kuna mmoja wapo sijui kama size ya size naona amehama, lakini for about 3-4 years ameleta girlfriend anaishi naye ndani, lakini mzungu huyo baba haruhusiwi kufanya kitu kwa sababu sheria, yani ukimchapa tu hivi unanyang'anywa mtoto. Ndio nasema hawana mila, they just wanakwenda tu. Imagine mtoto wa askofu wa Kipentekoste analeta girlfriend anaishi naye ndani ya nyumba yako, anakuja kufunga taulo, hey daddy, unaona? Alafu anamuita jina Mark. Yeah? Baba yako unamuita Mark. Kwa hivyo sisi tulichodanganywa sasa kwamba Ulaya huko ndo kunatoka vitu vizuri. Ndio maana mpaka hata na Yesu akamtia sura ya kizungu, kwa hiyo tunaona kama vile ndo anko wa Yesu hawa.
Malaika wazungu.
Kwa hivyo malaika wakiwa wazungu tuna pick whatever, lakini hii ni makusudi, sio bahati mbaya.
Yeah.
Wamewatengeneza wasomi wetu wakawaambia haya mambo na curricula kama alivyosema, tunatakiwa zote tuzifumue. Tunatengeneza wasomi ambao wanautapia elimu, wana elimu imejaa matumboni, lakini haileti tija. Sawa. Kwa hivyo serikali ituruhusu kutumia chombo hiki, na misema kama hivyo, nitaenda kwa Dr. Tem tumwambie utamaduni wetu ndio asili. Lakini kama tumesema tena vyombo hivi vinatumika sana. Umesema mwanzo hapo ma NGOs yameanzishwa, wana finance ya vyombo vya habari, kwa sababu tunasema who controls media controls the behavior of the people. Kwa hivyo sisi behavior yetu Nilikusikia unaongea mheshimiwa, ukataja Diamond, ukasema tusimlaumu.
Mm.
Yeye anachoona ni hivyo hivyo kwenye TV, wanafundishwa na television.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunasema he who controls media controls the behavior. He who controls the printed page controls the thinking of the age. Kwa hiyo fikra yetu haiko sawa sawa. Yeah. Kwa hiyo lazima wasomi tupate nafasi, serikali kupitia hata Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, muongelee afya. Sisi tumeishi bila hospitali for 4 million years. Kama alivyosema hapa mheshimiwa mbunge. Akina mama, mimi ni mtoto wa 10.
Mm.
Na tulikuwa tunapishana watoto miaka miwili miwili. Leo wanataka kitu wetu wanaita uzazi wa mpango.
Mhm.
Na serikali inapiki, waziri wa afya, hakuna mpango wa uzazi. Ile ni mpango wa kuua uzazi.
Mm.
Machanjo wanaotupa, watupe nafasi. Dr. Ummy Mwalimu kama akisikia hapa, niite mheshimiwa. Tuna ushahidi, machanjo yale sio sawa. Sisi tumezaa, kuna njia ya kupanga uzazi bila injection. Kwani walikuwa wanafanyaje? Sisi tunajua jamani.
Hata operation hazikuwepo.
Eti we sisi tulikuwa tunafanya kila kitu na operation tulikuwa tunazifanya. Ya, tena nakumbuka ya, kuna mtu anaitwa Imhotep, the multi genius wa Misri, alitengeneza namna ya kuzalisha kwa operation. Hii kitu wanaita cesarean section. Ndugu mtazamaji, cesarean section sio kitu cha Ulaya. Caesarean ni jina la mtoto aliyezaliwa kati ya Cleopatra wa saba, huyo ambaye ndio Mgiriki mtume mfalme wa mwisho wa Ugiriki, alivyopata mimba toka kwa Julius Caesar Mrumi, ya, mwaka 40 BC. Sasa kama tulikuwa tunatengeneza hata operation ya uzazi, ya, kwa salama, inakuwaje leo tunafundishwa na mzungu sisi? Wanachofanya, wanatufanya tusizae. Wanatupa vidonge. Mama, imagine mwanamke anakula contraceptives. Sio mnahitaji kwa Kiswahili vidonge vile vya majira. Yes. Tangu Januari mpaka Disemba. Miaka miwili mitatu. Ukitaka kupata mtoto unapata wapi? Vizazi vitalegea. Sasa waturuhusu hata madaktari ambao mimi naita na wasema ni madalali wa pharmaceutical companies za Ulaya. All they know ni kuandikia, wanakuprescribia tu dawa za Ulaya. Lakini sasa hapa tumeanza kupiga nyungu. Angalia. Ya? Namkumbuka sana huyu Pajaulina wa Madagascar. Wazungu hawatakii mema, analeta dawa. Bwana, mshukuru sana JPM bwana.
Mm.
Amepeleka ndege, tumechukua dawa sisi. Na sasa tumeshafungua. Lakini wao kwa hiyo hawana mila, hawana cha kwao, wao ni maisha tu. Wanapiga hela.
Yeah. Mm.
Dokta, kwa kumalizia,
Yeah, yani niseme kama alivyosema Prince kwamba yani kwa sasa hivi yani hatusemi kwamba tunataka ule Uafrika uliokuwepo wote ndio hivyo au hivi. Yani sasa hivi tuangalie tuko katika era ipi, kipi kimepitwa na wakati na kipi kinatakiwa kiboreshwe. Yani kinachotakiwa tu combine. Umeona, hatusemi kwamba upande wa Western culture kuna mambo mabaya yote au African culture ni mabaya yote. Yani tuangalie hapa tunachozungumza kwamba yani utamaduni wetu. Sasa utamaduni wa Mwafrika una mambo mengi, mavazi, chakula, teknolojia, kilimo, nini, vyote vimo humo. Lakini angalia sasa hivi tunaletewa hayo ma GMO. Ni market tu, shida ni market, kwa sababu sasa hivi mkulima hawezi akalima akapanda mbegu bila kutumia mbolea mbili au tatu ndio aweze kuvuna.
ule ubwabwa ulikuwa unanukia ule
Ubwabwa unanukia sasa hivi hakuna. Sasa hivi hata yai la kienyeji sio njano ile kama ya zamani. Umenielewa? Kwa sababu lazima mtu jiulize, Waafrika zamani yani walikuwa wanapiga vita, ushirikina waliupiga vita sana nini, lakini sasa hivi uchawi umeongezeka. Tumeshuhudia maalbino wakiuawa, vikongwe wakiuawa, lakini wauaji ni nani? Wachawi ni nani? Ni wako kwenye Ukristo na Uislamu na dini nyingine. Umenielewa? Lakini wazee wetu zamani, mimi nilivyokuwa nasimuliwa kijijini, ukijulikana wewe ni mchawi nini, aidha unafungiwa ndani unachomwa moto au wataweka dawa hapo, yule mtu mbaya anajulikana. Kwa walikuwa wanazungumza zaidi upendo.
mambo ya Kalembwani kule mwa.
Upendo zaidi kuliko sasa. Leo hii dini hizi tunaambiwa za Mungu wa kweli, kwenye vitabu vya dini wanasema tusifanye hivi, lakini huko huko ndani ya Ukristo wanaidhinisha ndoa za jinsia moja, ushoga. Haya mauaji yanaendelea. Sasa hivi tunashuhudia Marekani ambayo wanasema ni taifa wanasimamia haki za binadamu. Juzi nashuhudia yule kijana nani George, 10 minutes you are watching somebody dying. Hebu niambie, ndio Mwenyezi Mungu anataka hivyo? Lakini kwa African culture huwezi ukafanya kitu kama kile, huwezi. Umenielewa? Kwa hiyo yani tufike mahali, mimi mwenyewe nimeishi nje, nimekaa kidogo, nimeona yani ni kweli wale watu hawana utamaduni, lakini na wana clan. Wale wazungu na wenyewe wana clan. Kwa mfano ukienda sehemu kama Russia, Russia wana mila na desturi. Ukienda of course wa India wana mila na desturi, wale waliwashindwa kuwabadilisha, lakini sehemu ambayo wameweza kutubadilisha ni huku Afrika. Ndio sisi yani hatujitambui, lakini wenzetu kule walijitambua. Wao wana combine usasa na ukale wao, na ndio maana unaona hata mambo yao kidogo yanaendelea. Nenda kwa mfano India. India huwezi ukabreak utamaduni wao, umenielewa? Huwezi, hata mtu angekuwa msomi vipi anafata. Nenda China, nenda Brazil, lakini ni Africa. Why Africa? Kwa sababu we are rich in minerals, land and everything. Kwa hiyo bila ya kutu frustrate, wanawadanganya serikali. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu angalia kwa funzo hili la corona tumejifunza kitu, kwa sababu walitegemea Waafrika watakufa. Sisi Mheshimiwa Rais amesema tufate njia za kitaalamu, lakini hakuna lockdown, watu waendelee kufanya kazi. Wakaanza yani mpaka nchi za Kiafrika wenzie wakaanza kumsema Kenya hapo nini, wakaanza kumsema, lakini alisimama na msimamo wake, na viongozi wa hivi ni wachache sana wanaojitambua. Umenielewa? Hebu imagine kwa Tanzania tungeweka lockdown tungekuwaje? Lakini kumbuka ni kitu gani sisi kimetusaidia mpaka leo. Sawa, sikatai corona ipo ya hapa na pale, lakini sio katika ile mass maybe death kama walivyokuwa wanafanya. Watu wamewezaje? Kwa sababu ya kutumia traditional medicine.
Medicine.
Watu wamerudi kule walikotoka, halafu kwa sababu ya unajua kiongozi naye ndio anaweza akajenga au akabomoa.
Definitely.
Umeona? Kwa sababu Mheshimiwa Rais alitoka akasema watu tumieni nyungu, jifukizeni. Ina maana ametoa blessing kwa traditional medicine. Sasa hivi watu wanatoka naenda masokoni ananunua nyungu kujifukiza bila aibu. Umeona? Sasa hivi yani kidogo Mheshimiwa Rais alivyosema jamani tumieni msidanganyike. Yani ni kama amefufua fulani sasa ile jadi ya tiba za asili. Watu wakajitokeza, watu wamefanya nini? Tumeona kina Profesa Malebo wamekuja na dawa zao, tumeona Nimri wamekuja na dawa zao. Umenielewa? Kwa hiyo hii tayari ni indicator mojawapo ya kusema kwamba Africa we have something kwenye medical sector.
Kwa kumalizia.
Yeah, asante sana. Yeah, namalizia kwa kusisitiza kuhusu huyu president. Yeah. Nimesema tangu mwanzo kwamba is an indigo child ni mtu analetwa duniani makusudi, wote tunakuja kwa makusudi, lakini wako wanaokuja na vipawa very unique ili wakabadilishe jamii kubwa. Na mimi natoa ushahidi, eh? Amesema hapa mheshimiwa mbunge kwamba kwa sababu rais amejitoa kimasomaso, eh? Ndio maana kama alivyosema mwanzo, watu wanafanya. Mimi kwa ushahidi na research, watu wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa manabii, lakini wanaenda kwa kujificha sana, kwa sababu wanahisi, sorry, sio kuhisi, wana uhakika jamii doesn't buy it. Lakini sasa hata hii ya nyungu, inawezekana watu walikuwa wanatumia dawa lakini kwa kujificha. Leo kwa sababu rais ambaye ni very unique, penda ile neno wanasema is a Magufuli of Africa. Yeah, umeona marais wameanza kumsikiliza. Sasa huyu ni kwa nini? Nataka niseme hapo JPM, kwa nini JPM? Na yeye kasoma chemistry, msomi kama wengine. Kwa nini kama nilivyosema na wewe uko unique? Huyu president wetu amekuja duniani kwa shughuli special. Nataka niseme hili, huwa nalisema, lakini kwenye chombo hiki kikubwa nilikuwa sijasema. Yuko nabii mwaka 2007 ameandika kitabu, nabii Mtanzania, kitabu kwa Kiswahili na kitabu kikubwa kuliko vyote duniani, hata robo yake haipo. Kinaitwa Ramani Hai Takatifu, Agano Kuu la Mungu kwa Watu Wote na Dunia. Huyu nabii amevuviwa na Mungu akataja jina la John kwamba ni rais wa awamu ya 5. Kwa hivyo huyu ameletwa makusudi kufanya hii kazi, ndio maana haogopi mzungu, hana ile kitu, yani mindset yake imechange. Wanasema tatizo letu ni tunaita post traumatic slave syndrome. Kwa sababu of course huwezi kulaumu, umetawaliwa. Tangu miaka hiyo, kama nilivyosema, tangu miaka 2500 wametu enslave, wametucolonize, na sasa hivi tunaendelea tena, hata na pesa tunatumia zao na shule na bungeni tena. Mheshimiwa mbunge wanasikitika, mnabeba lirungu lile lina crown ya malkia. Sasa utatoboa kweli hapo? Sasa kwa sababu tumempata huyu JPM ambaye ni Magufuli wa Afrika, ni kwa sababu tu, sio kwamba kwa sababu amesoma chemistry na degree 3, hapana. Ni kwa sababu Mungu ameleta, anataka kurudisha Afrika pale ilikokuwa. We are now getting great again. Kwa hiyo dawa tutumie na ziko na tunapona na ziko siku nyingi. Kwa hivyo leo sasa Au watu wa NIMR na Wizara ya Afya, ndio maana natamani sana nikutane na huyu waziri au katibu mkuu wake. Tumefanya research, we know hawa watu wafalme. Nataka nimalizie hapo kusisitiza wafalme, kings au watemi. Nimeshatembelea sasa kingdom zaidi ya 15 sasa. Hata jana kama nimesema nilikuwa kwa Mazengo, nimeenda Tabora wapi, wanasema sisi mikoba tunayo. Ya? Isipokuwa tu mkoba wa Mkwawa ndio nina ushahidi kwamba ulibebwa huko Ujerumani. Walirusha kichwa, lakini mikoba wanayo. Lakini the rest mikoba bado ipo. Unaposema mikoba kama huelewi, yani ile jadi nguvu alizoleta Mungu ili ziweze kutukomboa, kutambua ugonjwa hata corona, kama tungekuwa tuwaruhusu kushirikiana na hawa watemi, wanakwambia dalili wanaziona. Hawa ndege hawa wanaopita kuna dalili fulani. Sisi tuna kama nyuki aina fulani wa haya wanaita njunjuzi. Kama una mgeni anakuja. Kwa hiyo you know kuna mgeni, unajua kuna shida, tunasema kuna bundi, kuna kaka kuona. Haya mambo sasa tufungue macho. Sasa na waskofu na wachungaji msituangushe na mashehe. Nendeni mwendo wa Kimagufuli, ameshafungua milango. Afrika Mungu alitupa vitu vya kutufaa. Leo tunatumia viwanda vya wazungu, hata makansa na ukimwi. Tunajua ukimwi wameleta.
Yeah.
Na huwa anauliza kila siku mheshimiwa waziri wa afya.
Hata kansa.
Hivi kweli na wewe unajua na uhakika kwamba ukimwi umeletwa? Sasa kama ukimwi umeletwa na wazungu, unaruhusuje miradi ya ukimwi iongozwe na wazungu? This doesn't make sense. Yeah? Lakini kwa sababu sasa mitaala United Nations ndio wanasema, lakini tumeona huyu nani niliyemtaja mwanzo Pajaolina amejitoa huu. Hizi ni clubs alikuwa anasema.
Na alipigwa vita, lakini baadaye walivyoona msimamo ule, hata Mheshimiwa Magufuli rais wetu, si alipigwa vita sana kwenye vyombo vya habari nini, lakini sasa hivi wanatumia approach zake alizozitumia, na wenyewe huko wanaanza kuachia na kufanya nini.
Yeah. Yes. Yeah. Wamemuelewa.
Kwa hiyo mimi nafikiri Waafrika tujiongeze, tujiongeze.
Yeah. Kwa hiyo tushikamane wote, twende mwendo wa Kimagufuli, tukatae mirija yote ya kizungu tutumie. How do you spend millions of dollars? Ndio wanasema, ninatumia msemo huu kwamba Mungu anatushangaa na shetani anatucheka. Tunaagiza dawa Ulaya kweli wakati tunazo kwenye mizizi. Sisi kwa Wahaya, mtu akikupa dawa hata asante hutakiwi kusema. Leo watu tunalipa milioni 2 kupiga scan. Tunao mascanners bwana, lakini wanaitwa wachawi, to differentiate mchawi na tabibu.
Labda mwandishi, nikukumbushe tu kitu kimoja.
Yeah.
Sisi wakati tunakuwa kule kijijini, yani magonjwa ambayo yapo sasa hivi, sijui pressure, visukari, kansa, hata wewe nafikiri umeonjaonja, umeona huko vijijini vilikuwepo kwa kasi hii. Mimi kwa kweli nimeishi vijijini na mpaka sasa bado ninaenda, yani kipindi kile, yani tumeishi na mabibi zetu. Mimi sijamsikia akisema sijui pressure, sijui visukari au vinini. Mara chache unakuta mtu anazeeka mpaka yani anakufa mwenyewe yani. Umeona? Lakini why not now? Kumbuka sijui tezi dume nini yalikuwepo kweli?
No.
Hakuna. Kwa hiyo ina maana hivi vitu sasa hivi vinatengenezwa na sasa hivi wameshafanya sisi dawa zetu tuzidharau ambazo zilikuwa zina prevent matatizo kama hayo. Sasa hivi hamna prevention, kinga zimekufa, watu tunakunywa maji ya kuchemsha, sijui maji moa, hayajengi immunity. Matokeo yake sasa kansa, sijui nini. Wewe angalia magonjwa ya figo sasa hivi, watu kubadilishwa figo. Zamani ilikuwa hivyo. Hivi ingekuwa ndio hali inayotokea magonjwa sasa hivi, ingekuwa nyuma, wangemkuta Mwafrika. Umeona? Kwa hiyo wao strategically wako kwenye swala la mambo economic supremacy and power control ya dunia.
That's it.
Kwa hiyo wanachofanya ni kucreate market ya vitu. Kwa mfano hata ili corona, Mheshimiwa Rais wetu asingekuwa nani, sasa hizi tungeshaagiza hayo sijui manini ma ventilators sijui manini manini, uchumi unarudi nyuma. Umenielewa? Kwa hiyo tufike mahali tuanze kujitambua, tutumie wataalamu wetu tulionao ambao bado wapo, tuanze kudokumenti sasa tiba za kwetu, mila na desturi za kwetu zile nzuri, zile ambazo zimepitwa na wakati. Kwa mfano kama swala la ukeketaji, vitu kama hivyo, au swala labda la kumnyanyasa mwanamke kuonekana kiumbe duni, vitu kama hivyo. Hivyo sasa ndo tunasema tuachane navyo, vimepitwa na wakati, sio muda wake. Tuboreshe, tuendelee kuboresha curriculum ya Afrika, tuendelee kuboresha mila zetu, lakini sio kuziangalia katika mtazamo kwamba ni ushetani, ni ushirikina, ni nini. This is very wrong.
Yeah.